Inasema alirudi peke yake, wateule wote wamemezwa na maji, magari yote yamekwenda. Kulikuwa na kilio cha ajabu. Wake za wale watu wakamuuliza, yuko wapi baba watoto? Farao alishika kichwa, maana alijaribu kushindana na watu ambao hakaliba shate rakakarabakote rakakakate kote pashate rakalima kote paya rakakate pashate rakakakatepa, maana alikuwa amesema nataka nijipatie jina yekoshate rakataya bakoshaka rokolibakakate. Pokea roho ya urejesho. Bwana kaachilie kitu juu yako. Yeyote anayekugusa baada ya kongamano hili anagusa maisha yake. Yeyote anayeshindana na wewe anashindana na uhai wake. Yeyote anayezuia kinywa chako anazuia pumzi yake mwenyewe na watoto wake. Alakate pashate rakalamakote makoshete payabakose. Hiyo siku ilikuwa ni ajabu. Vijana wakamfuata mfalme wakamuuliza, baba zetu wako wapi? Mfalme hakuwa na neno. Alakataya bakoshate lakakakakakapaya rakate pashakate. Makaburi ya watesi wako yakawe mengi, makaburi ya wachawi wako yakawe mengi. Kataya makoshakete wanaokote pashate wakaondoke ukiwa unaangalia, wakafutwe ukiwa unatazama, wakatoweshwe kama makoteshea rikotepa ya bakaria likote pashaka. Yuko Mungu mbinguni na alitakalo analitenda, na anaishi na wanawake na wanaume. Natangaza, ninatabiri leo, yeyote anayekunyamazisha yeye ndiye akanyamaze, yeyote anayekuzuilia yeye akanyamaze. Iwe anatumia hilizi ya kilo 2, iwe akashatepa ya makosheti,